Mtu anasema sema, ujue sindano imemfikia. Mtu hawezi kusifu mvua kama haikumnyeshea. Walikuwa wanajisemea semea, oh, no reform, no elections. Ala. Sisi ni chama kikubwa kuliko vyama vyote vya siasa Afrika. Hatuwezi kuamrishwa na kibaka hapo. Kibaka tu anatoka hapo anatuambia tena anatuamrisha. Sisi tunamwambia sera yetu ya 4R ambayo imeasisiwa na Rais Samia, tunakubali kuzungumza, na wakitaka kuzungumza waje tuzungumze. Hatukatai kuzungumza, lakini hatuwezi kuamrishwa. Na hoja yenyewe wala haina msingi. Mheshimiwa Msukuma atakuwa shahidi wangu. Miaka michache iliyopita Rais Samia alipoanza madaraka alisema anataka azungumze na vyombo na watu wote na vyama vyote kuhusu katiba. Walisema muda uliopo hautoshi, twende kwenye uchaguzi, lakini turekebishe sheria zinazohusu uchaguzi, ambazo sheria zote zile zimerekebishwa. Na wao kama wadau waliitwa Dodoma kwenda kutoa mawazo yao. Wameenda wamesema, walienda watu wengi sana, watu karibu 3,000 walienda Tanzania nzima. Madhehebu yetu ya dini yote yaliwakilishwa. Teki wa Katoliki walienda, CCT walienda, Protestants walienda, walienda BAKWATA na jamii nyingine za Kiislamu walienda, wote walienda, na Chadema walienda. Wana vitu vyao, sio wanaitwa bavicha, sijui bacheza, vyote vilienda kule. Jambo ambalo walidai likashindikana ni kuwafukuza wale wa kina mama waliokuwa bungeni wako 19. Walitaka wafukuzwe. Wakaambiwa lakini wale wako mahakamani, shauri lao liko mahakamani na sisi hatuwezi kwenda mahakamani kuiamrisha mahakama ya rufani iache kusikiliza shauri lililofika kwao. Tukasema kama mahakama itawahukumu ya mahakama ya rufani, basi tutawaondoa. Hao kesi haijaisha. Wakasema tumekataa. Sasa tufanyeje? Tukiwatoa kinyume cha mahakama, wasema umeua. Wakasema wanataka katiba tena, katiba yenyewe Chadema na CCM kwa siri tuandike katiba. Ma hatuwezi kufanya siri dhidi ya wananchi, maana katiba ni ya Watanzania, sio ya Chadema na sio ya CCM. Hapo ndipo sasa tulipogota. Wakasema wao wanatoka sasa kwenye mazungumzo. Sasa kuingia waliingia kwa hiari, hata kutoka walitoka kwa hiari, hawajafukuzwa. Hayo ndiyo mambo yaliyofanyika. Sasa leo bunge limeshatunga sheria. Anatokea mtu alikuwa Ubelgiji, maana alikwenda kama mkimbizi, kila amekataria kule, kila wiki yuko kule. Sasa hatujui huyo ataka urais naye atakuwa anakaa Ubelgiji, kila siku yuko kule. Yeye anakuja anaanza ajenda upya, no reform no elections. Mimi nataka kumshauri, sio mshauri wake mimi, lakini unaweza kushauriwa hata na shetani kama huna mshauri mzuri. Tuna mshauri, yeye ni fundi wa reform, aliform Chadema. Ndio maana Chadema imemeguka. Alipomaliza uchaguzi aliitisha baraza kuu kwa ajili ya kuunda kamati, koramu ikakosa, nusu ya wajumbe walishakimbia, maana wameendesha uchaguzi wa matusi ambao hujapata kutokea Afrika ya Mashariki na ya Kati.
Wametukanana, ile ni chama cha matusi, chama cha demokrasia na matusi. Wametukanana sana watu wale. Kwa hiyo wengine wameondoka mpaka leo. Kama anasema uongo asimame aseme, kama ameshaunda kamati kuu inayotokana na baraza kuu. Ameahirisha mpaka mwezi Machi, atembea na wabembeleze. Na sisi tunamwambia wabembeleze, utumie 4R za Rais Samia kuleta maridhiano kwanza ndani ya Chadema. Ukishamaliza ndio tu uzungumze reform na uchaguzi utakuwa umeisha. Maana kazi ya kusuluhisha Chadema yenyewe naye ni kibarua.